Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni katika kipindi chetu cha hadithi ya wiki. Leo biidhnillahi tumguse Mtume alipotuambia katika hadithi, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda ahadan la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min 'idami min haqqiha walau sa'alaha ala dhahri katabin walau lam tadhuqu almar'a dhaqawata aliman hatta tuaddi haqqa zawjiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, lau ningelipewa amri ya kumwamrisha mwingine kumsujudia mwinginewe yeyote, ningelimwambia mwanamke na kumwamrisha amsujudie mume wake, kutokamana na ukubwa wa haki alizonazo mume wake kwake. Na hata kama atakuja mume atamhitajia mke wake kwa wakati ule, na mkewe akawa yuko jikoni anapika au yuko juu ya mgongo wa kibao anakuna nazi, na tunaambiwa ya kwamba hatoonja mwanamke, lam tadhuqu almar'a dhaqawata aliman, hatoonja mwanamke utamu wa iman hatta tuaddi haqqa zawjiha, mpaka azitimize haki za mume wake. Kwa hiyo mwanamke, ni wajibu wako kuhakikisha ya kwamba unakuwa very alert na mume wako, kile nini anataka basi unakuwa hima katika kumtimizia. Hivi ni bora zaidi kuliko vinginevyo vyovyote, kwa sababu Mtume anasema aljannatul azwaj tahta aqdami zawjihin, hakika ya pepo za wanawake ziko chini ya nyayo za waume zao. Salamu alaikum wa rahmatullah.